Wasiokuwa na kitabu ndio maadui zenu. Ina maana kuwa sisi Wakristo tuna kitabu, ndio maana sisi ni marafiki zenu.
Angalia.
Kaka, Kiswahili uelewi?
Kaka, mimi nauliza swali, narudia tena. Qur'ani inasema Waislamu na Wakristo ni marafiki.
Ni marafiki. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Wakristo kuna watu ambao wale maadui wa Mungu ndio maadui zetu, hawana nini?
Ambao ni Mayahudi Hawana kitabu.
Lakini wewe Mkristo uko na nini?
Na kitabu
Kinaitwaje?
Wewe kaka, bado ulize swali, uliza jibu wewe.
Mimi nauliza nijibu.
Si Biblia hii ndugu yangu.
Oh.
Haya, tuendelee basi, usije ukanikoroga kichwa.
Mimi sikukorogi.
Tumalizie andiko langu kisha tukuja kwa kaka.
Angalia, sikukorogi kwa sababu wewe si ugali. Nasema hivi, mimi nataka nikutibu. Wewe kitabu chako si ni Biblia?
Biblia
Haya, mpe huyo Biblia.
Ngoja imaliziwe nawe, kuna utamu hapo chini.
Oh, haya, maliza.
Inasema
Wewe subiri, wewe ulipiana mic ulikimbia wewe mic.
Ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Sawa.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale Ndio.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao na wanavyuoni wa mchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari.
Hawa hawana Wakijua maliza.
Amesema iishe, ngoja
Amesema iishe. Maliza, maliza. Wewe maliza. Maliza, maliza.
Ngoja tumalize. Wakiijua haki,
Wakristo wakijua haki Hawajajua.
bado hawajajua. Wakiijua haki,
Wakijua haki huifuata. Takbir. Haya, mpatie maiki kataka mwenyewe.
Wewe kuna ujanja mwingi.
Kanipa Allah.
Wewe.
Kanipa Allah huo.
Wewe ukora mwingi si ujanja, uko na ukora.
Ukora katika Qurani hakuna.
Okay, imesema Wakristo wakijua haki wanafanya nini?
Wakijua haki Wanaifuata.
Na wanamcha nani? Wanamcha Mungu.
Lakini hiyo kumcha Mungu, Angalia, hiyo kumcha Mungu hiyo ndio unaijua ha?
Swali ngoja nikuulize. Kumcha Mungu ndio kuja kwanza.
Sawa.
Imesema
Baada kumcha Mungu sawa.
Wanafuata nini?
Kijua haki wanaifuata.
Wanaifuata.
Asubiri hapo hapo.
Naam.
Maadui zetu sisi ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Kabisa.
Wewe kitabu chako ni Biblia. Sawa kabisa.
Biblia wakijua haki wanafanya nini?
Subiri, subiri nijue mahali ninakokwenda ndio nakutia kwenye nikupige solar tape nikupeleke Amerika. Wakristo wakijua haki waifuata, sawa?
Na wanamcha nani?
Kwa sababu subiri nisikize kwanza ndio uongee. Wakijua haki Wakristo kwa sababu wao wako na kitabu ambayo kitabu ni Biblia.
wanaifuata kitabu Biblia.
Sawa kabisa. Biblia unaifuata ama unaisoma, unaishika
Kitabu changu unaifuata 100 kwa 100.
Unaifuata?
Tena 100 kwa 100.
Haya, mpe huyo.
Acha basi
Mpe huyo, mpe huyo. Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe Mkristo? Hebu piga Ufunuo 22:9. Piga mimi sibembelezi kaka na haya mwisho hiyo. Wewe subiri wewe ulikimbia maiki. Subiri kwanza. Huyo amekimbia maiki ya kuikimbia huyo.
Alikimbia.
Alikimbia maiki ya kuikimbia. Subiri wewe. Soma mwalimu 22:9 Ufunuo.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Naye akaniambia,
Mimi ni mjoli wako, na wa ndugu zako manabii,
mimi mjoli wako na wale wa ndugu zako manabii. Endelea.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Wewe unashika Biblia, mpe maiki.
Washikao maneno ya kitabu hiki.
Hebu mpe maiki. Unashika Biblia wewe?
Nashika vizuri.
Unashika? Haya, mpatie amalize.
Naona shika.
Mimi ndio hiyo mimi nashika. Mpe.
Basi uko Mkristo wewe.
Mpe kwanza, mpe kwanza. Huyu wewe unarukia.
Na wale washikao maneno ya kitabu hiki
Wanaoshika kati ya huyu pasta huyu na mimi sasa, wanaoshika Biblia. Maliza.
Msujudie Mungu.
Hebu mpe maiki. Biblia inasema ukishika maneno ya Biblia ufanyeje? Waislamu takbir. Hajasikia huyo, rudia andiko.
Na wale
wale
washikao maneno ya kitabu hiki
washikao maneno ya Biblia Biblia Mpe.
hiki msujudie Mungu.
Takbir. Kaka,
Wapi Yesu alisujudu?
Mpe huyo, mpe.
Nakwambia.
Wewe msomaji, msomaji, Anauliza, mwamsikia huyu? Anauliza, wapi Yesu alisujudu? Yesu wewe ulisujudu? Yesu anasema amesujudu. 26:39 Mathayo. Fanya haraka kijana.
Inasema kisha Yesu akaendelea mbele kidogo,
Kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi, akaanguka kifudifudi,
Yesu akafanyeje? Yesu angalia, hebu angalia huyu anafanyeje huyu?
akaanguka kifudifudi, akasujudu.
Hebu mpe maiki takbir. Aliuliza Yesu alisujudu. Yesu amefanyeje?
Ndio kusujudu wewe.
Angoja maiki yao tafuta.
Wewe kaka Braz, kuna kitu uelewi wewe. Imesema, naomba nisome.
Waislamu takbir.
Inasema hivi.
Waislamu
Mathayo 26 inasema kisha Yesu akachukua wale wana wawili wa Zebedayo.
Hapa wewe unasoma ngapi?
26:36.
39.
Ah, huko ni mbali.
Soma 39 mimi nimesema.
Okay. Akaenda nao mpaka shamba liitwalo Getsemane.
Wewe acha mchezo. Soma 39 wewe. Soma 39.
Akaendelea mbele kidogo. Akaendelea mbele kidogo.
Sisi si wazungu, ngoja kwanza. Akaendelea mbele kidogo afanyeje?
Akaanguka. Angalia alianguka wewe, alianguka.
Sawa, soma soma soma.
Huyo ameanguka. Kuna wewe hujaandika wewe.
Soma kwanza, usisome. Wewe soma soma hapo. Wewe vipi? Biblia ya kwako unaikataa?
Akaendelea mbele kidogo.
Biblia ya kwake anaipinga, anaipinga Biblia yake.
Wala sijapiga, mimi sijaandika Biblia. Mimi sijaandika.
Sasa soma.
Imesema akaenda shamba liitwalo Getsemane.
Ndio.
Akaenda mbele kidogo. Akaanguka. Alianguka.
Maliza, maliza.
Yesu alianguka, lakini labda aligongwa na jiwe.
Maliza, maliza.
Labda aligongwa na jiwe akaanguka.
Takbir.
You never know.
Waislamu
Aligongwa na jiwe akaanguka. You never know.
Waislamu takbir.
Kuna ile ya kuanguka kupenda
Angalia. Kaka, hebu
lakini ilikuwa ni usiku.
alafu msemaji kazi yako nini bwana? Hebu soma hiyo. Maliza hiyo andiko.
Inasema Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, kifudifudi.
Yesu akaanguka nini? Hebu mpe maiki. Yesu alianguka wapi?
Si alianguka kwa bahati mbaya.
Takbir huyo. Huyo.
Takbir.
Allah. Turudi hapo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu inshallah, Waislamu, Waislamu inshallah. Waislamu inshallah. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wallahi Waislamu raha si raha. Sijasikia. Waislamu raha si raha. Waislamu nauliza tena, raha si raha. Tuendelee tusiendelee? Nauliza tena, tuendelee tusiendelee? Sasa iko hivi Waislamu, nisikizeni kwa makini. Leo ilikuwa ndio mwisho. Leo ilikuwa ndio nini? Katika ruhusa tumepewa, katika siku tulizochukua sisi kwa serikali tumechukua, leo ndio nini? Ndio mwisho. Sasa mnataka tuongeze siku, tuongeze siku. Mkutano umekuwa mtamu eh? Unajua hawa tusiwachukie Wakristo, tuwafundishe sawa. Wakristo sio wa kuwachukia. Kuna watu ambao wana kasumba mbaya, wanachukiana Wakristo na Waislamu, lakini Mkristo sio wa kumchukia, Mkristo ni wa kumpenda na kumfundisha. Sawa Waislamu? Sasa kesho tuendelee, eh? Semeni inshallah. Manake hapa mpaka twende tukakae shura, twende tena tukaombe tena ruhusa, angalau tupewe kasiku kamoja tena. Ama semaje Waislamu? Tuendelee ama tusiendelee? Tuongeze tusiongeze? Sawa inshallah. Basi Waislamu inshallah, kama ni kuongeza pasta kesho alafu kesho sijui tutafanyaje ya Rabbi subhanahu.
Wacha tuombe kwanza ruhusa tuone kama itakubalika.
Tutaomba ruhusa kwanza, alafu tukikubaliwa inshallah tutakuja tena, tutaendelea.
Tutaona
Semeni inshallah.
inshallah.
Tuko na siku nyingi hapa, msituone hapa. Yaani hata tukiondoka hapa bado tunarudi hapa hapa tena. Maana tuko na mzunguko, twende angalau kidogo tukapige, twende Garissa tukapige pige kidogo, twende tuzunguke, twende Bangai, turudi tena hapa. Yaani huu mwezi mmoja na nusu tunataka tuzunguke zunguke angalau tu tupate angalau Mkristo mmoja amfuate Yesu msikitini. Mwasemaje Waislamu?
Yaani wewe ukiwa Mkristo kumfuata Yesu muhimu. Hakuna mtu anayemfuata Yesu kama Muislamu, asikudanganye mtu. Hakuna mtu anayemfuata Yesu Kristo kama Muislamu. Ndio maana anakwenda msikitini, anavaa kanzu, anatawadha. Yesu akisema jambo Muislamu anafuata. Waislamu takbir! Inshallah wacha tutakaa na vyombo inshallah, tutakaa na wenyeji wahusika inshallah, tuzungumze nao inshallah, wakitupatia nafasi tunaendelea siku ya kesho. Semeni inshallah. Na wale ambao walinipigia simu leo saa 8 mchana wakahitaji kupata zile dawa inshallah watamuona shekhe. Njoni muone shehe tukiondoka, manake sijui zimebaki dawa tano, sijui ni tano, sijui ni nne ndio zimebaki. Kwa hiyo mtamuona shehe awasaidie na hizo dawa ambazo zinatoa uchafu na siri zilizoko katika mwili wa watu. Inshallah tutakomea hapa ndugu zangu, manake magharibi ndio ishafika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwab.
Amin. Amin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم سهل لنا يا رب كل ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك لطيف.
Amin. Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا وديته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Inshallah tukutane kesho Waislamu inshallah.